Kwa hiyo uchawi pia katika mji wetu na Tanzania kwa ujumla ni mwingi.
Okay.
Uchawi ni mwingi.
Kwa kula sana makwinini ya kutosha, drippers kama zote, yani madrip kama noma.
Na kuhitaji tufanye video, alafu wewe unaniambia demu wako amekuzingua hautaweza.
Ni wasanii gani ambao unaona wanafanya vizuri A-Town?
Udan Gang. Sina wengine bro. Udan Gang.
Mwaka huu 2026 umekuwa ni mwaka bora zaidi kwa msanii kutoka South Africa anaitwa Tyler. Of course huyo amesainiwa na record label moja ya mwamba kutoka maandishi matatu, nazungumza United States of America, anaitwa GKJZ. Tunaelewana vizuri. Lebo yake moja makini sana inaitwa Roc Nation, imempa mkataba mrefu, lakini chanzo cha kuanza kuzungumzia kuhusiana na Jay-Z, guess what? A-Town pia tuna Jay-Z wetu. Yani in case you don't know, basi mimi nakuelekeza vizuri kabisa, tuna Jay-Z wetu na huyo Jay-Z wetu bana, siku ya leo niko naye hapa pamoja na Beyonce wake. Tunaelewana vizuri bana, unaelewa? Yeye anaitwa Spark Dog, ila sisi wengine tunamfahamu kama Godfather wa rap A-Town, na imani pia na Tanzania na muziki wa rap pia Tanzania nzima. Anaitwa Spark Dog, yupo na Ken Spark Dog pia leo ametembelea bana headquarters za Mnazi TV, akaona so kesi bana kuja kushare na mawili matatu na sisi, na wana mengi ya kutujuza tangu hip hop ilipoanza. Of course hii tutaipiga azifu kama exclusively kutuambia yale ambayo wako nayo na sisi tuyafahamu, tujifunze, tuokote. Kama kutakuwa na kitu ambacho tutakukela ndugu yetu, tusamee. Hakuna malaika hapa, sote ni wanadamu bana. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133, mvuvi wa burudani as usual, kada yangu kuhakikisha navua burudani popote zilipo na kusogezea hapa kwenye kideo chako in case umesha subscribe our YouTube channel, in case umesha follow pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. No way out, inabidi tuanze kupiga story ambazo zimetweka hapa. Brother Spark Dog, mambo vipi?
Poa sana brother, mambo ni gani?
Tuko vizuri.
Style gani?
Aisee, ni oji kabisa.
Oji kabisa, style aminifu.
Hii ni staili aminifu.
Kika brother, tuko Tronics, tuko pamoja, tuko together
Na okay. No, tembea na shemeji yetu.
kama kawaida. Sasa huyu si roho yangu rafiki yangu, kiacha roho nyuma.
Okay.
Kiacha roho nyuma inakuwa ni taharuki.
Haitaki kuacha roho.
Kikuacha roho nyuma ndugu yangu, natakiwa nasonga nayo front ili iweze kuona situation zote live, sio kwenye redio.
Okay. Oh yeah.
Ndio.
Candy, Spark Dog, mambo vipi?
Fresh sana, inakuwaje mkuu wa kazi?
Bwana tuko vizuri, Mungu mwema.
Mambo inaenda ni baridi.
Tunang'aa sana.
Aye bana, kawaida tu baba, mambo ya kuzingatia, mambo na erio baba. Mambo na
Hicho ni kitu cha kuzingatia kwa mtoto wa kike kung'aa.
hiyo ni kitu cha kuzingatia. So mtoto wa kike tu obviously, hata wewe mwenyewe, yani mtoto wa kiume, mtoto wa kike kujipenda kwanza yani.
Oh yeah.
Yeah man.
Sawa, hivi ni kitu gani unakipenda kwanza kwa Spark Dog? Leo kwanza umwambie hapa hapa live. In case labda ushaimwambia vitu vingi, kuna vitu unavifagilia kwake, lakini natamani kitu ambacho una imani haujawahi kumwambia hata siku moja. Hebu mwambie leo hapa.
Sidhani kama kuna ambacho hakijui, lakini kiukweli ninachokipenda kwa Spark Dog ni real man.
Oh yeah.
Real, real nigga, real hip hop.
Okay.
Yeah man, yuko real.
Hawa vijana wa mjini mjini hawa kuogaoga kupakapaka losheni hawa hapana.
Uongo.
Sio vyakula vyako.
So ukweli.
Okay.
Au ni mambo na vocha yani ya kukwangua na kuisha.
Okay.
Lakini still nigga wangu unamuona yuko real sana.
Okay.
Yeah man, ndio maana tuko pamoja everywhere.
Okay.
Yeah.
Sawa, haina neno bana. Turudi kwako brother mkubwa Spark Dog bana. Mimi natamani kufahamu. Of course hii nimeiweka, tutaipiga exclusive kutujuza baadhi ya vitu ambao vijana wa sasa hivi na imani hawavifahamu kuhusiana na muziki wa hip hop, kuhusiana na muziki wa rap, kuhusiana na muziki wa A-Town. Nyie ndo naweza nikasema mafadha wale ambao mlianzisha vitu kama hivyo. Watu walikuwa wanaamini muziki wa hip hop bana ni uhuni na nini na nini, lakini nyie mlihaswa na mkaupambania still mpaka sasa hivi kuna watu wanapiga vibunda virefu sana. Hata na nyie nadhani mliingiza mikwanja mirefu, umaarufu, kukutana na watu ambao pasina muziki sidhani kama mngeweza kukutana nao. Hebu nipatie background ya muziki wa hip hop ya A-Town, that time ilikuwaje?
Yeah, sisi bana kipindi tunafanya muziki ya hip hop na tangu tumeanza kufanya concert ya kwanza Arusha, kulikuwa hakuna redio, kulikuwa hakuna TV. Redio ilikuwepo moja tu, Redio Uhuru, ambaye Redio Uhuru ilikuwa sio FM, ilikuwa ni mono kabla haijahamishiwa redio, kabla haijahamishiwa FM. Kwa hiyo tulikuwa tuna Radio Tanzania, na Radio Tanzania ilizalisha mono ya redio ambayo ilikuwa ni Redio Uhuru. Kwa hiyo tulihaso sana kukiwa hakuna studio yoyote. Kwa hiyo tulirekodi music yetu kanisani kwa kujiiba, na tulirekodi music yetu kwa kutumia Joe Devi. Joe Devi gurumo, nabii mkuu.
Huyu nabii huyu.
Nabii mkuu alikuwa anaturekodi, tunaingia studio kwake Majengo hapo.
Jodevi kumbe alikuwa producer.
Jodevi alikuwa producer. Jodevi tumefanya naye kazi Hardcore Unit na Achompong Clan, nikiwa mimi, Lodies, JCB, Mastiff, na tukifanya ngoma nyingine na Achompong Clan, akiwepo AK na RIC na baadhi ya members wao wengine ambayo baadaye walikuja kusambaratika baada ya AK kurudi America. So tulihaso kutokea hakuna kabisa from the scratch mpaka ikaja ikawepo. Yaani tulikuwa tukifanya show zetu kwenye mauwanja ya mipira, mauwanja ya basket kwa kuchana live, hakuna beats. Baadaye wakaja Clouds. Clouds walipokuja wakatafuta vipaji. Kwa kuwa sisi tulijipata tunayo vipaji, tulichukuliwa haraka sana. Kwa hiyo tulihaso pamoja nao kwenda kwenye mazoezi ya kuchana na kina Marehemu Jisan, Rafneli, kina OCG, kina Stopper Rhyme, marehemu Freddy Jebi, kina JCB, Lodizi, hiyo timu yote ambayo ni existment mpaka sasa hivi tulihaso nayo kutokea huko. Tunabandika matangazo kwa miguu Arusha nzima, tunatangaza concert. Kwa hiyo concert inakuwa ni manyo kwamba basi tunaweka matangazo, watu wataona matangazo, watajua concert ziko wapi, watu wanakuja. Tulikuwa tunafanya Clouds, tunafanya Metropole, tunafanya kwenye kumbi za Chinese, tunafanya kwenye kumbi za BOT, tunafanya kwenye fukwe za maziwa kama Duluti, tumefanya kwenye mapori kama Tanzanite hizo zamani, na pia tukaingia kwenye mikoa mingine pia mingi na kuendelea kufanya. Lakini kadiri tulivyokuwa tukiendelea kufanya, basi na nchi yetu ilikuwa ikiendelea kukua kimaendeleo taratibu. Ikatokea ITV. ITV ikaleta redio pamoja na TV. Tukawa tunapigwa ngoma zetu kule tukirekodi zile tunavyojiiba, na watu nao Clouds wakajitafuta wakatia ka studio kao, na watu binafsi nao wakatia studio zao, studio nao zikajiongeza zikajiongeza, tukaendelea kurekodi. Lakini kadiri tunavyorekodi music yetu tuna save kwenye cassette, ikaja mpaka music yetu tuna save kwenye CD, ikaja mpaka music yetu tunaweza kusave kwenye flash, tunaweza kusave kwenye memory card, tunaweza kusave kwenye simu na tunaweza kusave kwenye hard disks. Unaona bwana? Wakati sisi tunafanya music ilikuwa computer introduction bado haijafika Tanzania. Lakini tukaendelea kuhustle. Ilipofika 95, mzee Mkapa akatuletea computer. Zilikuwa ziko Pentium 1, bado zilikuwa hazina uwezo wa kufikisha music yetu kwa mbali zaidi. Otherwise mtumie mtu kwa email iende akaisikie huko alipo. Kwa hiyo tukawa tunaenda hivyo hivyo tukijiganga, wakati kompyuta inakuwa, technology, TV nazo zinaongezeka, zikatokea TV za kutosha, zikatokea redio za kutosha, basi tukasikika kila mahali. Lakini mpaka leo, kuanzia huko kote tulipotoka mwaka 92 mpaka leo sasa hivi 2026, changamoto ya nchi yetu iko pale pale. Juzi TRA wamenitumia message, wanataka maokoto yao. Wanasema Spark, una TIN namba yetu, lakini hatuoni maokoto. Hatuoni maokoto. Nikamwambia Tanzania yetu ina chombo cha kukusanya maokoto ya serikali, lakini haina chombo cha kukusanya maokoto ya wasanii kwa ujumla. Wasanii nikiwa namaanisha muziki, picha, kuchora, aina yoyote ya sanaa ambayo imewekwa katika hard scan. Lazima uwe na chombo cha kuokota hayo maokoto. Nyimbo yangu ikichezwa Pakistan, tayari kuna chombo cha Tanzania cha kuniokotea ile okoto, nipate kamisheni yangu na TRA wapate kamisheni yangu.
Ile mambo na mirabaa sasa.
Ile mambo na mirabaa. Sisi bado hatuna vyombo hivyo, bado sisi hatujaweza kupata. Ina maana TRA wasingekuwa naweza kunipigia mimi simu, wananiambia aisee, inakuwaje mbona tuoni maokoto? Wao walikuwa wanatakiwa waingie kwenye kile chombo moja kwa moja waangalie Spark ameingiza shilingi ngapi kwa Tanzania mwaka huu, mwaka jana, mwaka juzi, mwaka gani, mwaka gani. Vitu vyetu sisi vinaenda Marekani, vinasambaa dunia nzima. Lakini nchi yetu inashindwa kutuokotea zile maokoto zinazotumika na Wamarekani na Waisraeli na Waarabu na kila mtu anayesikiliza. Hatujaweza bado kuokotewa hiyo maokoto.
Okay.
Hicho chombo hakuna. Tunahitaji application ambayo itakuwa inaokota sanaa ya Tanzania, iwe ya kuchonga, kuchora, kupiga picha, kuimba, videos, nini, iweze kutukusanyia. Hicho ndio changamoto yetu mpaka sasa hivi. Yaani sisi tulikuwa tunatakiwa kuwa matajiri kuliko mfanyakazi yoyote wa hili taifa.
Oh yeah.
Yani tungekuwa hapo nyuma ya serikali yani. Lakini kwa kuwa bado tunaendelea hivyo hivyo pole pole, basi viongozi nao kwa kupitia interview hii wanaweza wakapata mawazo yetu kwamba na sisi tunawaza nini na tunaweza kuwafikishia nini.
Hadhira yetu na jamii yetu kwa ujumla ielewe, aha, kumbe hao wasanii sanaa yao inamwagikia chini, lakini tungekuwa tunaichota na tunawapa commission kidogo, na sisi TRA wangekuwa wanapata commission yao kama kawaida, kungekuwa hakuna makesi ya kudaiana makodi.
Okay.
Ndio.
Sawa, vijana sasa hivi wanaofanya muziki sio wa hip hop tu. Kuna aina nyingine, kuna genre tofauti tofauti za muziki duniani. Wanaofanya muziki, I mean, wao wakitaka labda kufahamu bana, kuna nchi fulani wanatengeneza muziki unaitwa kompa, si kuna nchi fulani inatengeneza muziki inaitwa muziki unaitwa mapiano, si kuna nchi fulani inatengeneza muziki hivi. Ni mtoto anachukua zake hapa smartphone, ana connect bando, anaingia zake pale YouTube, si Instagram. Okay, kumbe hii nchi wanatengeneza muziki unaitwa kompa, haina neno, kumbe na mimi naweza nikafanya. Lakini that time wakati nyinyi mnaanza muziki ilikuwa hakuna internet, hakuna vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini ukikutana na brother kama SPACK DAWG bana, naambiwa anafanya rap, yani unajiuliza sasa ulijulia wapi au ilikuwa kuwaje?
Anafanya rap.
Kuna baadhi ya detail ambazo zilikuwa ni latest, lakini wewe ulikuwa nazo. Ulikuwa unapata pataje hizo detail kutoka mbele?
Sawa kabisa. Mimi nilikuwa na rafiki zangu wanasoma Marekani at that time, nikiwa mdogo kama miaka labda 12, 13. Kwa hiyo jamaa kila likizo walikuwa wakija wananiletea cassette za video ambazo kipindi kile tunatumia VSH, zile cassette pana hivi za kuingiza kwenye deck. Kwa hiyo sasa kipindi hicho hicho jamaa ananiletea music kwenye hiyo compilation ina ile hip hop roots kabisa ya Marekani, tracks karibia 50 zilizohit kipindi hicho, sio Das EFX, Fu-Schnickens, Onyx, Lost Empire, Digable Planets, kina Q-Tip, kina Busta Rhymes. Kipindi hiyo watu kina Redman, Def Squad, manigas kama wote. Kwa hiyo unaletewa kwenye compilation moja. Kwa hiyo tukawa tumezoea ile hali. Kila jamaa akitoka Marekani mwezi wa 12 tunaenda kuangalia ametuletea nini, tukuta package. Kwa hiyo sisi tukija kazi yetu ni kuchomeka kwenye ma TV na kuanza kuangalia, tunapagawa kinoma. Kwa hiyo tukawa tunajifunzia kupitia hapo. Na pia tukawa tunajifunza kuandika ni nini wanachokisema ili tuweze kukipata katika hard scan. Na ukishaandika wanachokisema ina maana tayari utakuwa umeshajua nini kilichokuwa kina ambacho. Wakati tumeenda tumeenda tumeenda, internet ilipokuja kulipuka 95, 96, 97, tukawa tuna uwezo wa kupata zile lyrics direct za zile tracks ambazo tulikuwa tunazipenda na kujua moja kwa moja hawa jamaa walikuwa wanaelezea nini, walikuwa wanalenga nini, hapa sanaa ilikuwa wapi, ilitengenezwaje. Ikawa ni rahisi tayari na sisi kutufikia. YouTube ilivyokuja ndio ikawa imefanya mambo kuwa marahisi kabisa. Lakini ni marahisi kwa nchi za wenzetu. Kwa nchi zetu sisi sio marahisi kwa sababu sisi bado tunafanya music kwa ajili ya kuipenda. Kwa kuwa tunapenda kweli na tuna vipaji, hatutaki kufanya vipaji vyetu, tunawachia watu waviendeleze. Ila si njia ambayo sisi inatuingizia maokoto kama ilivyokuwa inatakiwa. Tunafanya shughuli zingine, kilimo, nini nini, kwa ajili ya kujipatia income. Lakini mziki direct kama direct ni very manual, bado sio auto. Bado sio auto. Auto ni pale tutakapopata chombo chetu ambacho kinatukusanyia maokoto dunia nzima. Nakumbuka kipindi fulani 97 tulikuwa na kina JCB, tulifanya mkutano na Benki ya Dunia pale AICC, na tulifanya pia na WIPO, World Intellectual Property Organization, wakiwa wanatuelekeza ni namna gani ya kupata hati miliki na haki miliki yako. Yaani tulizungumza kikao karibia cha wiki 2 kwa ajili ya kujua jinsi gani unadhibiti sanaa yako na jinsi gani sanaa yako inatakiwa ikulipe. Lakini moja kwa moja automatic tulikuwa hatuna kile chombo cha automatic cha kukukusanyia maokoto yako, kwamba huyu mtu yuko Nzega sasa hivi anasikiliza nyimbo kwenye kivunja chawa, yani kivunja ni simu.
Mapato.
Akatu commission yake kwenye lile bando alilosikilizia irudishwe kwenye akaunti yangu, commission kiasi iende commission kiasi TRA, na pia kwenye jamii sasa kwa ajili ya kusapoti vitu vingine vya jamii. Hiyo chombo hakuna mpaka sasa hivi, na ndio hivi tunapiga nayo kelele ili maisha yaweze kuwa mepesi na watoto wetu waje kuishi freestyle, waje kuishi free.
Okay. Oh yeah.
Sasa kila kitu tulishawekea miundombinu, misingi yote hiyo hapo, lakini tumeihustle over 30 years now.
Oh yeah.
Ndio.
Sawa, mimi natamani kufahamu. Of course, nadhani kama sijakosea nitakosolewa pia na nyie hapa in case kama mnafahamu, lakini itakosolewa hata na ndugu zetu wanaotazama pale. Kwenye kumbukumbu zangu zinaelekeza bana, hip hop imeanza huko 1973 kule. 2023 ilikuwa natimiza kama miaka 50 hivi. Umeelewa eh? Na nyie mmeanza over 30 years mpaka sasa hivi Watu bado mnafanya hip hop, mlianza kufanya, mkafanya na still mpaka sasa hivi mnafanya na mtaendelea kufanya, tuna imani hiyo pia. Ukiangalia hawa vijana wa sasa hivi wanaofanya hip hop, unahisi wanafanya hip hop au kuna baadhi ya misingi wanaikiuka?
Kuna vijana ambao wanafanya hip hop ambao wanaitwa die hard fans wa hip hop. Alafu kuna wale vijana wanajaribu kila kitu. Leo yuko singeli, leo yuko amapiano, leo yuko hip hop.
Haeleweki.
Leo yuko R&B. Yani ana kipaji cha kujichanganyia kwenye chochote atakachokutana nacho. Sijui kama unanielewa. Sisi ni professional wa hip hop tu. Mimi ukiniambia niimbe singeli sijui naanzia wapi. Ukiniambia niimbe nyimbo ya kuimba utacheka, yani nitakuchekesha sana, utanicheka.
Kwamba hamna hata siku umewahi kukaa tu binafsi ukasema mbona kama
Najiimbia, lakini dancehall tunafanya, hip hop tunafanya. Nikiimba huwaga najitahidi kuimba niko na Candy, Candy ananicheka. Kwa hiyo naona huko hamna kitu. Sio yangu hii.
Hamna kitu kabisa.
Yaani anachekesha.
Hamna kitu kabisa, ananichekesha. Hata nikiimba nyimbo ya kanisani wenyewe utanicheka tu, wewe lazima utanicheka tu.
Yeah, lazima ucheke yani. Ni taharuki.
Hamna kitu. Lakini ukinileta kwenye professional yangu, nitakushangaza. Lazima nitakushangaza. Ninayo material nyingi sana ambayo nikizicombine na kuzitengeneza kama ma chemicals zinaweza zikakuletea reaction. Naweza kukushawishi jinsi yoyote ninayotaka. Naweza kukutoa pangoni nikakupanga na ukapangika na ukaenda ukawa kama mimi tunavyokuwa na tukawa tunaishi freestyle.
Okay.
Ndio.
Sawa, ni mbaya sana. Nimewahi kufundishwa mahali kwamba ni mbaya sana kukumbuka baadhi ya changamoto ambazo umewahi kuzipitia kwenye maisha, kwa sababu inaweza kawa chanzo pia cha kuogopa kule unakoelekea. Lakini mimi na imani brother SPACK DAWG umepitia vitu vingi pamoja na shemeji yetu pale Candy. Kuna vitu vingi mmepitia sana, lakini nyie tayari ni kioo cha jamii, na kama kioo cha jamii, jamii inataka kufahamu nini ambacho kinaendelea kupitia nyie. Mimi natamani uniambie Spark, that time wakati unapitia ile changamoto ya kupata magonjwa ya hapa na pale, ni kitu gani ulijifunza au ni funzo gani ambalo una imani ukimwambia hapa kama kijana ambaye yupo kwenye tasnia moja na wewe atajifunza?
Katika lile swala la taharuki lililokuwa limenitokea moja kwa moja ni swala ambalo ni nje ya uwezo wangu mimi. Lakini kwa jinsi Mungu ndio anayeendesha kila plani, alishanitengenezea ubavu ambao mmoja ukivunjika, mmoja unaweza beba mwingine. Yaani kama ningekuwa sina huyu dada, basi mimi nilikuwa tayari nimeshasahaulika. Yaani ni udongo kama udongo mwingine. Lakini huyu dada alinipambania sana kwenye ile changamoto ambayo watu wanasema usimuamini mwanamke. Sasa sijui wanataka umuamini nani mwanangu, kwa sababu kama nisingekuwa namuamini huyu dada, ina maana tayari ningekuwa nimeshadondoka. Maana yeye ndio alionibeba kutokea mwanzo wa kuugua mwezi mmoja na nusu mfululizo sijitambui kabisa, mpaka nikajikuta ni mzima naweza kufanya interview kama hivi. Alafu tuko katikati ya kichaka kilichozungukwa na eka zaidi ya 400,000. Sijui unatokaje kwenye hilo pori yani. Maana tulienda kule tukafeka eka kama 16, tukawa tunadaiwa kufeka eka kama 20 ili iwe 36 tuweze kuandaa kwa ajili ya garlic plantation na vilimo vingine pia kama tumbaku, mahindi, maharage, na kutokana na msimu tuliokuwa tumejifikisha kule na kukaa karibia almost miaka 4. Sasa kama nisingekuwa na huyu dada, sijui ni nani angeniokota kunipeleka wapi zaidi ya kaburini.
Nikustopishe kidogo hapo. Umesema kuna mahali mlienda mkakaa katikati ya msitu na nini, ikoje yani ilikuwa kuwaje in case kwa yule mtu ambaye afahamu?
Aha, tulitoka kwa ajili ya kubadilisha utaratibu wa maisha. Maisha tulisema hapa mjini hatuna chombo cha kutuokotea sisi maokoto. Kwa hiyo ili tukae katika ramani lazima tufanye kitu wanachofanya watu wengine kawaida. Maana kilimo cha mziki ni hewani na kilimo cha mazao ni ardhini. Sasa haya mazao ya hewani tuyaache kwanza, maana ni ya kwetu, tunayo sisi. Hakuna mtu mwingine madini yetu anayo. Madini yetu sisi ni madini yetu sisi, kama ilivyo Tanzanite ni ya Tanzania tu, dunia nzima. Kwa hiyo kama mtu anahitaji madini yetu atatusubiria tu. Sasa tuende tukatafute ambacho itaweza kutukava na kuendesha shughuli za familia zetu, tupate maendeleo, tufanye hivi, tufanye hivi. Nadhani kama unanielewa hivi. Kwa hiyo tubadilishe huu mfumo, tukalime ardhini. Tukipata mazao yetu tuyastoku kwa ajili ya future. Alafu tukirudi mjini tuendeleze harakati. Kwa hiyo nilipofika kule nilipata malaria kali, na ile malaria ikaenda kunilipua kichwa. Kwa hiyo ikabidi nianze kutibiwa na hospitali za vichwa tu. Hospitali ya kichwa ina maana Kwamba dishi likicheza linakuwa limehama, mafaili yanapandiana, huwezi kutambua ni nini unafanya. Unaweza ukawa unafanya vitu tofauti kabisa na jinsi ambavyo unajihitajika. Unaenda hospitali unafanya fujo hospitali, unaenda kanisani unafanya fujo kanisani, unaenda polisi unafanya fujo polisi, unaenda benki unafanya fujo, ukiingia barabarani unajirusha kwenye magari. Kwa hiyo ikawa ni kama taharuki hivi, pamoja na uchawi pia. Uchawi pia, si unajua Tanzania. Uchawi ni mila na desturi ya Mtanzania. Yaani uchawi ni lazima, yani Uswahili. Kwa hiyo tulifika katikati ya Waswahili, Waswahili wakaona pozi letu ni korofi. Kwa hiyo wakatujaribu kwa namna yao kwa vikao vingi na kutupigia ngoma nyingi sana. Siku ya siku tukapata malaria. Malaria ikatufaint kama mwezi moja na nusu. Baada ya kuja kuachia malaria ikaacha schizophrenia kwa sababu ilinichoma sana kichwa, sikuweza kulala mwezi wote mzima na nusu. Na wewe usipopata usingizi binadamu, ina maana mind yako lazima icorrupt. Mind lazima ipandiane. Kwa hiyo basi ikabidi ipelekwe garage ya kichwa. Ingizwa garage ya kichwa.
Nikashtuka gereji tena.
Kichwa ikatengenezwa ndani ya siku 10 na siku 10. Mama akaja akanichukua akanikuta niko fresh, basi akani release pale, tukarudi kuendelea na heka zetu kama kawaida. Lakini nilipata msaada mkubwa sana kupitia Mungu na mke wangu Kendi. Maana Mungu aliniandalia huyu akijua hilo litatokea, lakini sisi hatukuwa najua chochote. Na kweli Kendi alinipambania 100% na akaiambia dunia na dunia ikamchangia, ingawa palitokea machangamoto, wengine wanakataza kusaidika, wengine wanaona ufe tu, wengine yani tunajua binadamu kila mtu anapokea na mapokeo yake, mwingine anachukia, mwingine anafurahia, mwingine anapenda, mwingine anahuzunika. Kwa hiyo kila mtu alinipokea kwa jinsi yake, maana kuna ma MC wenzetu sisi tukisikika wao hawataki, maana hawasikiki kabisa, na tukija na sisi na sanaa yetu tunaua sanaa yao. Kwa hiyo wanajaribu kufanya namna yoyote hata kwa uchawi, ili basi tufukiwe, ili wao waweze at least kusikika kidogo na wao wapate vimaokoto au fame nini, kujulikana, numbers nini. Kwa hiyo uchawi pia katika mji wetu na Tanzania kwa ujumla ni mwingi.
Okay.
Uchawi ni mwingi brother.
Sawa, haina neno bana. Mimi na tumepata story nyingi sana kwenye jamii zetu ambazo tumekulia of course. Kwamba bana anasema bana, mwanaume ukikosa pesa mwanamke ni vyepesi sana kukuacha. Si umeelewa? Kwamba bana sometimes kabisa mwanamke anasema bana, mtu ameugua tu siku mbili siku tatu amelala kitandani anakupiga chini. Mimi natamani kufahamu kutoka kwa Kendi. That time wakati hapa sasa baba pale ndani anaumwa nini, unaona kama akili hazijakaa vizuri, sasa itakuwaje huku ndani yeye ndo final say, yeye akikohoa ndo tunakula au tunafanya hivi au maisha ndo yanaendelea kama kawaida. That time wakati anapitia ile hali, wewe kama mwanamke, hebu tuelezee wewe ulikuwa unapitia nini binafsi?
Mimi kama binadamu kwanza nilipokea kama ni jaribu ambalo nimelipewa ni na natakiwa nilitatue. Kwa hiyo sikurudi nyuma. Nilipokea jaribu lile kama moja kwa moja kwamba sometimes unaweza ukajaribiwa vibaya au ukajaribiwa vizuri, lakini yote ni ya Mwenyezi Mungu inshallah. Kwa hiyo nilipokea kama la kwangu kutokana na kwamba tayari nilikuwa nina njia, kwa sababu Spark alishanionyesha njia zote, yani hakunibania kunionyesha kwamba bwana tukikwama hapa au ikitokea tatizo hili, yani unajua kuna zile kona zote yani za chochoro zote yani za kuhangaika nazo, yani machochoro zote tayari alishakuwa ameshanionyesha.
Chochoro zote
Ndio maana kama hivyo unavyoona utamkuta Spark Dog mahali yoyote afu Kendi Spark Dog hayuko around, wala huwezi mkuta Kendi Spark Dog around afu Spark Dog hayupo. Kwa hiyo kwangu mimi changamoto ya kwanza niliyoipata ni kumkosa ndani ya hizo siku 10, kutenganishwa naye ndani ya siku 10 pasipo, ndo changamoto ya kwanza pasipo kuwa ni kawaida yangu yeah, kwa sababu tuseme ndani ya miaka yetu sasa hivi tunaenda na Spark Dog, huu ni mwaka labda wa 15 sasa tukiwa kwenye relation yetu na bila kutenganishwa na aina yoyote ya tatizo wala furaha ya aina yoyote, yani yote ya kwetu kwa pamoja. Ya, kwa hiyo lilivyotokea changamoto ile mimi nilipokea tu kwamba hili la kwangu, na kabla ya yote kwanza sijaanza kusumbua jamii na kuielekeza kwanza inakuwa vipi, kwanza ili nilivae yani nilichukulia it's me, yani hili ni la kwangu na niko nalo na niko kwenye wakati mgumu kweli, kwa sababu niko kichakani, yani kichakani kweli. Ya, kichakani kweli, yani hamna nyumba, yani huwezi ona nyumba wala bati wala, yani unaona wanyama tu, wanyama wakali wakali kama mafisi, machui, manini, manguruwe pori na miti mingi sana iliyotuzunguka.
nguruwe pori, manyani kama yote.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwamba naweza nikasema bwana nikitoka hapa hivi nikiingia hapa nikimcheki bwana Mtaitas hapa bana tunafanyaje Spark yuko na stress. Kwa sababu tayari tuko mbali.
Ushaisoma bwana. Kwa hiyo tukawa tunaenda style kwamba hapa naenda sasa style kwamba ni ja ndo anatakiwa ya bless, yes.
Bless.
Kwa hiyo kwa haraka haraka nilichokifanya mimi nilichukulia kwamba ili jukumu la kulifanya huyu mtu kwanza nianze kutibu kwanza haya malaria. Kwa hiyo nilibidi niagize daktari, kwa sababu kumpata daktari kwenyewe ni mita 800 ili kumsogeza hapo karibu kwenye hicho kichaka. Kwa hiyo ilibidi kumvuta kwanza daktari kwa haraka, kumtoa huko aliko, kumsafirisha kwa kilomita yuko na pikipiki kutufika huko kichaka. Kufika chaka huko akaanza kumtibu mgonjwa, hangaika na mgonjwa kumcheki, anasema malaria yako juu sana, malaria yamefika juu. Kwa hiyo kula sana makwinini ya kutosha, drippers kama zote, yani madrip kama noma. Yeah, lakini baadaye ikaenda, lakini bado
Na kikubwa tulichojifunza pia pale, kikubwa tulichojifunza pale, tuliweza kuwatambua marafiki zetu wa ukweli na maadui zetu wa ukweli na ambao hatukuwahi hata kuwawaza.
marafiki
Tuligundua maadui. Kwa hiyo tukajua aha, tulivyokuwa tunaishi kimachale na hawa maadui ilikuwa ni sahihi. Maana unamkuta mtu ni besti yako lakini kumbe ndio mkuu wa maadui. Kwa hiyo tuliwasoma vizuri sana. Tuliwasoma, tulijifunza hicho kitu katika lile swali uliniuliza mwanzo. Yeah. Tulijifunza kuhusu marafiki wa kweli na maadui at the same time. Right. Yeah.
Sawa, haina neno bana. Tukiachana na zile changamoto, of course kila mwanadamu anapitia changamoto nyingi sana. Ya, mimi nirudi kwenye mziki wako kabisa halisia. Hivi KCK bado ipo hai na inafanya kazi kama kawaida?
KCK ni ya kwangu mimi. Mimi ndio CEO wa KCK. Mimi ndio mtunzi wa KCK. Mimi ndio mwandishi wa KCK. Mimi ndio mwenye logo ya KCK. Mimi ndio mwajiri wa KCK. Lakini KCK Supremacy haipo tena. Iko KCK Group of Companies. Sijui kama nimejibu sahihi. Yaani KCK Supremacy nilikuwa nikifanya kazi na Books. Yeah, alifika mahali kutokea changamoto tukishindwa kuelewana, nikazima ile, nikaendeleza nyingine na wife kabisa. Ili na kuhitaji tufanye video, alafu wewe unaniambia demu wako amekuzingua hautaweza. Kwa hiyo siwezi kuivumilia hiyo chance, au sio bwana eh? Natakiwa nifanye hiyo kazi ili iende hiyo hatua, maana usitikwamishe. Umepewa mchongo, mpe Spark hii namba, mwambie apige hivi, tufanye 1 2 3, tusimamie maokoto ifanyike kitu fulani. Wewe huniambii. Alafu nakuja kuambiwa too late, muda umeshapita. Nilikuwa nimefanya hivi na hivi ikawa hivi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vingi vikawa vinakwamisha kwenda mbele. Kwa hiyo tukakuta tunamwagia tu sanaa chini, alafu hairudishi reward. Ona hapana, hii switch off. Zima hii, maana nimeitoa mbali, nimeitoa hardcore unit. Nimetoa hardcore unit. Hardcore unit ikafa, tukasonga mbele. Wale hardcore units nilikuwa nao wakatengeneza Watengwa, wakatengeneza Nakotunako, wakatengeneza Cave Dwellers. Mimi nilipata changamoto nikajikuta niko kwenye mazingira mengine magumu. Nikatoka kwenye yale mazingira magumu, nikaja nikatengeneza KCK. Yani kitengo cha kunyonga au kitengo cha kutinga au Kid Can Kill. Ina translation nyingi sana. So vitengo ambavyo vinawakilisha vitengo vya serikali. Kwa sababu sisi tunajiamini, tumesomeshwa na serikali, tumekuzwa na serikali, tumefanya kazi na serikali, na sisi ni kioo cha jamii ya serikali ili kuona mtaa umefikia katika hali gani.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo sisi ni artisti wa serikali. Ndio.
Nataka nikubakishe.
Kwa hiyo tukatumia kile KCK, yani kitengo cha kunyonga. Tunawakilisha. Yes.
Sawa, nikubakishe hapo hapo. Of course na nukuu maneno yako ambayo umeyasema kwamba before hapo KCK ulikuwepo wewe kama Chief Executive Officer au CEO, tunaita kifupi, lakini alikuwepo Books, tunaelewa.
Ndio.
Na kuna vitu hapo katikati vimeingiliana, umevisema kwa uharaka zaidi, lakini tunaamini sisi hip hop, na hip hop huwa ni ukweli na uwazi, amani iendelee kutawala.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kilisababisha kikubwa ambacho sasa ukaona kama vile hauwezi tena ukafanya kazi labda na Books au na wengine hapo walikuwepo KCK?
Aha. Kama mimi nimepata kurusha kamba kwenye limti, niko kwenye shimo, alafu nikawa najivuta na ile kamba ili ule mti unisaidie kunitoa, alafu ukaja ukakata ile kamba, mimi nitaendelea kufanya tena kazi na wewe au nitakukimbia? Katika nikikuuliza, yani nimepata mti wa kunivuta, nimepata kamba nikarushia kwenye limti, najivuta sasa kutoka kwenye lile shimo ili kutoka, alafu wewe badala ya kunisupport mimi kutoka unakata ile kamba, mimi nirudi kwenye ile shimo. Tutaendelea kufanya wote kazi tena au ndio itakuwa imeishia hapo?
Mimi na imani kwa upande wangu itakuwa imeishia hapo.
Itakuwa imeishia hapo. Maana kwa sababu gani itakuwa imeishia hapo? Mimi ndio nilikuwa source kubwa ya kutengeneza rhyme zote zile, Slang zote zile, pasua kichwa zote zile, chemical reaction zote zile, mathematics zote zile. Ndio maana unaona tangu imesimama KCK Supremacy hakuna tena kitu kingine kinachoendelea, na watu wananidai kuirudisha, lakini kwangu mimi ni changamoto nikiirudisha. Kwa sababu hatuelewani tabia. Kila mtu ana tabia yake. Mimi naweza nikawa na tabia yangu really, wewe ukawa na tabia yako really, afu unanifake. Kwa hiyo ukinifake inabidi nenda kwa wao, unaweza kuwa fake na kuwa fiti. Mimi niache na relax wangu. Nimempata relax wangu huyu mmoja ni kama nimepata dunia nzima. Maana hatuanguki.
Sawa.
Twende tukafanya video, tuko hapa sasa hivi tunafanya video. Twende tukarekodi, hawa hapa tuko tunarekodi. Twende tukapike, hawa wote tunapika. Katakata mazagazaga, mama malikorofisha ile hapo limeruka tayari tunaishi. Kwa hiyo hip hop inaendelea pale, maana hip hop ni maisha halisi. Maisha sio maisha fake, ni maisha halisi. Brother. Kwa hiyo sasa ukiniletea fake ndani ya hip hop tayari tunaanguka, maana hatuwezi kupiga hatua. Hatuwezi kupiga hatua, tunakuta tunarudi nyuma. Wewe labda unaweza kuwa unapenda kufanya hip hop kwa sababu ya kupata fame. Mimi naweza nikawa napenda kufanya hip hop kwa ajili ya kutengeneza taifa langu zuri la kesho kutwa na lenye future nzuri kwa watoto wetu na wajukuu na hao tutakao wapata. Kwa hiyo tunatofautiana pia ya mind. Yes. Kwa hiyo nikaona tafute mke wangu huyu, nitakuwa naye kila mahali. Hata kama sitakuwa naye sehemu zote, lakini 99% nitakuwa naye kila mahali. Moja tu inaweza ikamkuta labda mimi niko hospitali au niko gerezani au niko sehemu ambayo nimebananishwa kiserikali, yeye hawezi kufika eneo hilo. Yani niko male position na yeye yuko female position. Kwa hiyo hapa tunaweza tukatenganishwa kidogo, lakini tutarudiana tu baadaye ikifika jioni. Tutamaliza ile changamoto, tutarudiana. Haya, tulikuwa tumefikia wapi na kipengele chetu? Kipengele chetu kilikuwa kimefikia hapa, tukiendeleze. Lakini mtu mwingine ananiambia tuanze tukaendeleze, anasema sina na stress, mke wangu amenizingua. Tuwezi kwenda tena. Ina maana mimi nilitengeneza show Babati. Nakumbuka changamoto zilianzia hapo. Unakuwa na girlfriend unamkuta ana cheat. Kwa hiyo ukimkuta girlfriend ana cheat, unapata stress na girlfriend anayecheat. Unasahau kufanya official huko. Official na nisubiri, nimeshaandaa mazingira, imekula karibia milioni 6, watu tayari wameshaanza kutoa macho, mbona kama kuna namna haieleweki. Concert ile Babati nilienda kuifanya mwenyewe. Nachukua wasanii wengine kama wote, lakini mimi nikaenda kuihost na kuifanyia kazi ya zile ambazo tulikuwa tumeziandaa za KCK Supremacy. Kwa hiyo pale kuanzia pale tukaanza kuporomoka kuporomoka kuporomoka, na KCK Supremacy ilikuwa nzuri sana, lakini haina mzuka, ina changamoto. Kwa hiyo nikaona hapana, unatakiwa unakanyaga changamoto nyuma, unaendelea kusonga mbele. Haraka haraka nifanyaje? Natakiwa nipate ubavu wangu pacha huyu hapa. Ina maana Mungu atakaporuhusu sisi mmoja wetu amekufa, ndio hiyo kitu itaenda kufa. Lakini hivi tuko alive, moto unawaka mwanzo mwisho.
Okay.
Brother.
Sawa, haina neno bana. Sasa hivi kuna vijana wengi sana ukiingia TikTok na nini au maisha tu ya mtaani ukikutana nao bana, bana wanaletea mafekichanism bana, sui nini na vitu kama hivyo. Wengine wanatunga mpaka nyimbo kupitia baadhi ya misemo. Lakini nakumbuka nadhani ilikuwa 2016 uliwahi kuzungumza na ukasema pia kwenye vyombo vya habari kwamba bana, kamusi ya hayo maneno ipo tayari katikati, yani tushamaliza nusu, inafanyiwa michakato.
Ndio. Mimi ndio.
Lakini nakawa nasema kwa huyu ambaye tumetoka kumzungumzia Buksi, ndo alikuwa anasimamia mchongo mzima. Wewe unakaa una create hivyo vitu, alafu then anasimamia mchongo mzima kutengeneza ile kamusi ya hayo maneno ya Chuga. Tangu kile kipindi 2016 tunazungumza mpaka leo ni zaidi kama ya miaka 8-9, si ndio?
Ndio.
Tamani unielekeze. Huo mpango upo wa kutengeneza hayo maneno na kamusi ya Chuga?
80%. Nimeshafikisha 80%. Chukua kitabu changu, nikaandika ma lyrics zote, nikaweka star kwenye zile maneno ambazo zinawapa shida raia zote, nikazinukuu kwa kuzipa translation kwa chini kwa Kiswahili sanifu. Maana Kiswahili cha sanaa ni tofauti na Kiswahili sanifu. Yani Kiswahili sanifu, mimi kile Kiswahili nimekisanifu. Nimekisanifu yani. Kiswahili changu cha sanaa nimekisanifu. Lakini sizungumzi Kiswahili sanifu kwa sababu naweza nikachanganya hata lugha tano nikapata neno moja.
Mfano kama, hebu tuambie hata neno moja ambalo limechanganywa walau hata na lugha 2 3.
Kwa mfano nikiwa nasema mwanamke wa Kirasia, yani mwanamke raia wa Russia wa kike, nitamuita Rashiana. Lakini mtu mwingine anaweza kapokea Rashiana kama jina la mtu moja kwa moja, kwamba anaitwa Rashiana. Huyu ni dada anaitwa Rashiana. Lakini kumbe Rashiana kwa lugha Ya Kihispania umemtamka katika lugha ya kike. Ni raia wa kike wa Russia. Sio Rushiana jina lake. Ni raia wa kike wa Urusi. Rushiana. Sijui kama unanielewa.
Kwa maneno ya sasa hivi hapa Town ambao tunafahamu bana ni ya kimtamtaa, swi fekeche, swi King Krichi, swi nini. Hayo yote ni maneno ambayo na yenyewe natamani unielekeze.
Yako created, yako created.
Yako created ikiaje?
Kuna maneno kama fekeche, krikinchi krakancha, maneno kama kwikwichi kwikwichi,
Roko chochocho.
krokochochocho, kwang, yako mengi, yako mengi. Hayo ni maneno yaliyopatikana kutoka kwenye ringtone. Yalipatikana kutoka kwenye ringtone. Mlio gani unakukumbusha mlio wa Nokia Torch?
Ding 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 ding.
Kwa hiyo hapo tukipata nding, nding inamaanisha kwamba ni kitu kilichotua kikaweka nukta, yani kimefika mwisho. Kwa hiyo ukisikia mlio wote uko nding, utajua kabisa kuna kitu kizito kimeanguka na kimetua hapo hapo. Tayari sisi tunakuwa tumepata neno letu pale nding. Lakini si rahisi ukutane na neno la Kiswahili linaitwa nding. Halina ngeli wala singeli. Halina. Kwa hiyo inabidi kulicreatea. Maana wakati sisi tuna rise kulikuwaga hakuna simu, kulikuwaga hakuna kompyuta, kulikuwa hakuna maendeleo yaliyopo sasa hivi. Si ndio bwana? Lakini tulikuwa tuna kijiko cha mbao. Ukikidundisha kijiko cha mbao hapa hakiwezi kulia kama kijiko cha chuma. Mimi nimezaliwa huko 80s. Nimekutana na kijiko cha chuma. Kijiko cha chuma ukikiangusha sasa hivi hapa lazima kitakupa ringtone fulani. Krikanchi krakancha. Kwa hiyo hata kama hauko aware utahisi kama kuna kitu kimeanguka, ngoja nikaangalie ni nini. Ukienda kuangalia utakuta ni kijiko, lakini kime krikanchi krakancha. Au sio bwana? Kime ring. Lakini ile ring sisi tumeweza kuiandika kwa maneno ipatikane at least lugha ya Kiswahili inayosema krikinchi krakancha. Yaani ni mlio fulani ambao umeonyesha kuna kitu kimedondoka chenye uzito cha chuma. Kwa hiyo kile inapatikana kule.
Kwa kumbe inapatikana huko.
Kwa hiyo ukiunganisha hiyo ukaileta kwenye kitanda ambacho hakijafungwa vizuri, alafu watu wakawa wamelala wakiwa wanagombana pale kwenye kitanda, lazima kitakuwa kinatoa hiyo milio, kinasumbua namna fulani. Kwa hiyo moja kwa moja utajua kuna fekeche inaendelea pale.
Okay. Na hiyo fekeche maana yake
Ni kutoa kipingamizi.
kutoa kipingamizi.
Fekeche ni kutoa kipingamizi. Kwa mfano, zamani kulikuwa kuna waizi ambao walikuwa wanatumia kitu kinachoitwa ngunju kuvunja makufuli ya Solex na mengineyo. Ile ngunju ilikuwa ikiingizwa kwenye kufuli, ilikuwa inatoa hadi ule utumbo wa kufuli. Ule utumbo wa kufuli ulikuwa ukianguka chini unalia krikinchi krakanchi, lakini wakati wa kuukata ule utumbo ulikuwa unalia fekeche.
Okay.
Kwa hiyo fekeche ilitoka pale. Kwa hiyo fekeche ukiangalia mtu na mpenzi wake uwaga wanafanya nini wakiwa wamelala usiku? Wanafanya fekeche. Ina maana wanatoa kipingamizi cha huyu na mwenzake. Ina maana kipingamizi ndo kinatolewa pale kwenye ile fekeche. Hata kwenye hiyo kofuli kipingamizi ndo kilikuwa kinatolewa. Kwa hiyo kutoa kipingamizi chochote kile ni kufanya fekeche.
Okay.
Hata ukifanya biashara ukapata hela pale umefanya fekeche. Maana umetoa kipingamizi. Yes.
Town sasa hivi bana tuna producer anafanya vizuri sana anaitwa Fekeche Beat Kubwa.
Yes.
Na yeye ana labda tunaweza tukamtema anatoa kipingamizi kwenye upande wa muziki.
Kikubwa sana, ni producer mkubwa sana na hatari sana kwa hapo maisha yetu yanapokwenda. Ni producer hatari sana. Yuko in mood, yuko kwenye umri wake na ni fekeche kweli kama alivyojibatiza. Maana yeye mwenyewe ndo amejibatiza na mimi nikambarikia. Sikupaswa kumkamata nimwambie kwa nini unatumia neno langu. Brela hii hapa nini inaelekeza kwamba hii ni mali yangu, unatumiaje nilipe? Mimi nimembatiza ili ikawe baraka ya kujenga taifa letu kwa wepesi zaidi huko tuendapo.
Ushakutana naye labda kufanya naye kazi?
Nimefanya naye kazi juzi kati inaitwa Wajela Jela.
Okay.
Tulialikwa na Udan Gang.
Okay.
Yeah.
Speaking about Udan Gang pia, za chini ya kapeti ni kama vile Udan Gang uliwabariki hilo jina, ni kweli?
Hapana.
Udan Gang walitoka mbali sana na Boogie Bang wakiwa wanahangaika kutafuta ni jinsi gani watatumia sanaa yao kukusanya audience. Kwa hiyo walijiita Udan Gang wakiwa wanamaanisha kwamba ni genge kutoka Mbaudani. Hivyo tu. Lakini tulienda sana kuwasapoti, walituona live sana tukifanya hizi maharakati kuanzia tukiwa mabwana wadogo mpaka tulipojikuta wakubwa hivi. Kwa hiyo na wao walipofikia umri wao wanaweza kufanya, walikuwa tayari wameshajaa sumu za kutosha.
Oh yeah.
Ya.
Kwa hiyo ikafika muda wa kuzitema, ndio hivyo wanachokifanya.
Kuzitema na ndio wanatema moto kila saa saa kama unavyoona.
Okay.
Ya.
So kuna ngoma ambayo inakuja wewe pamoja na
Duniani huko siku nyingi tayari na mwezi moja miwili tayari, inaitwa Wajela Jela.
Oh yeah.
Ukiingia YouTube Wajela Jela Udan Gang utanikuta na Candy na Backshot na Budan na Kida Rhymes.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, ni watu wa aina gani kwa ambaye hawafahamu Udan Gang kwenye upande wa muziki?
Kwenye upande wa muziki ni ma MC walioko in mood.
Na wanatisha.
Yaani ni ma MC walioko in mood. Yaani ukiwaalika haupati hasara. Haupati hasara kabisa. Yaani utaenjoy brother. Maana wanajituma kuliko jiwe la Fatuma. Yeah, wanajituma kinoma.
Hapo tumechapo bana kidogo na misamiati mingine bana, watu wanajituma kuliko jiwe lenyewe la huyu anaitwa Fatuma sasa mwenyewe bana. Ni maelekezo hayo, lakini oro ni oro bana, usichoke kwa sababu kuna vingi sana ambao tunaendelea kujifunza kutoka kwa Spark Dog pamoja na mke wake pamoja na Candy Spark Dog mwenyewe, ambao wote hawa ni wasanii wa muziki wa hip hop na of course walianza kufanya back then huko back in the days and still mpaka sasa hivi wanafanya. Mimi natamani kufahamu, niambie Spark, of course unasikiliza muziki wa sasa hivi, ulikuwa unasikiliza muziki wa zamani. Nikikuuliza muziki wa zamani, of course utasema kuna baadhi ya watu walikuwa wanawakubali that time, lakini sasa hivi kuna watu wanafanya muziki ya town hapa. Tuongelee kwa game ya Chuga. Ni wasanii gani ambao unaona wanafanya vizuri A Town?
Udan Gang. Sina wengine bro. Udan Gang. Hata wale wa zamani tuliokuwa nao sisi, Udan Gang.
Udani.
Yeah, Udan.
Hii imeisha.
Udan Gang. Udan Gang.
Udan.
Yeah, sema Udan Genge.
Udani. Udani genge.
Hii inaitwaga Udan Gang.
Udani genge.
Genge ni Udani, Kida Rhymes huwa anasema vile.
Genge ni Udani brother. Niambie ni nini hawana? Udan Gang, nini hawana? Maana kama ni michano ni kama yote. Style ni kama zote. Tena wamempata huyo Fekeche ndo mbaya kabisa yani brother.
Wanaharibu.
Kwa hiyo kila saa wanapata idea mpya. Sumu kama zote. Kila kilicho ambacho kinatakiwa kuwakilishwa kiko Udan Gang. Wako in mood kama ule muda wangu mimi nikiwa na miaka yao nilivyokuwa in mood. Mimi niliingia kwenye majukumu tayari. Ndio maana unaona kuna kazi kidogo zinaenda slow kutokana na gawanya muda pia wa haya wa haya wa haya wa haya. Lakini wao wana muda kabisa ule kwamba yani mguu wa kutoka, mguu wa kutoka, yani itafahamika.
Kujitolea.
Serikali watatupa chombo chetu cha kutuokotea maokoto yetu na tutalipa kodi yao kama kawaida. Ndio hao Udan Gang.
Ndio.
Ya, hawana mpinzani mpaka sasa hivi brother. Sio kwa sisi mabrother wala kwa wadogo wanaokuja huku chini. Yani Udan ndio bendera inayopepea usiku na mchana.
Okay.
Ya, na nimebariki kabisa Udan Gang bila stress yoyote.
Udan
Muulize Candy hapo.
iko wazi eh?
Iko live, sio kwenye TV, sio kwenye AI.
Bana, hii tunaambiwa sio kwenye akili mnemba, artificial intelligence kabisa. Bendera ya Udani ndio inapeperuka sasa hivi.
Iko live, iko live brother.
Sawa, of course imekuwa ni muda mrefu na nadhani inaweza kuwa zimeenda dakika za kutosha. Natamani tuongelee kwa upande sasa tayari wa KCK ambao iko sasa hivi hapa, nazungumza na Spark Dog pamoja na Candy. Hakuna msanii mwingine ambao yupo KCK mkiachana na nyie.
KCK Group of Companies ni mimi na Candy tu. Ila tuna wasanii wengine wadogo wadogo kama vikampuni vidogo vidogo ambavyo bado tunavipambania kuvileta hewani. Viko vingi, ndio maana tunajiita KCK Group of Companies. Tunaungana na kampuni yoyote kufanya nao kazi yoyote.
Okay. Sawa.
Yeah, sio tu ya muziki.
Okay.
KCK Group of Companies tufanya kazi mingi sana.
Okay. So mipango mikakati ya KCK sasa hivi kwenye upande wa utoaji wa ngoma, kuna project ambazo zinakuja, zipo, ikoje?
Project ni za moto sana. Hebu Candy kidogo akuelezee.
Project ni za moto sana, na sasa hivi tunakuja na album kabisa ambayo iko na audio lyrics zake na video moja kwa moja, na ngoma zinazokuja. Kwa mfano kama siku ya jana night ya, yani kwa usiku wa kuamkia leo tumepiga ngoma moja inaitwa Sinema Inavyokwenda. Yeah man.
Sinema inavyokwenda sasa,
Music International.
Okay.
yeah, sinema inavyokwenda ni taharuki.
Okay. Ile hebu tuibie kidogo inaendaendaje, hebu mistari miwili mitatu.
Usitoe kwa sasa hivi maana ni ya jana tu.
Tukiachia sasa hivi ni ya jana tu, hata bado tayari
Yaani ukiiachia wewe unaikuta tayari iko huko duniani, watu wengine wanaiimba afu ni ya kwao, afu sisi hatuwezi kutetea nchi yetu, hatuwezi kuitetea sanaa yetu.
sanaa,
Yaani kutetea sanaa yako ni kesi mpaka mkathibitishwe kwamba ni ya nani.
maana bado haijaenda kwenye registration. Yeah, tayari umechelewa.
Tofauti na Wamarekani, unajisajili kwenye chombo chao kinakutambua wewe, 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 hii ni yako, hii ni yako.
Oh yeah.
Yeah, kwa kwetu huku hapana.
Kwetu bado hamna copyright claim.
Nikichukua sasa hivi mistari ya Nikki Mbishi nikaimba, akija kusema ni yake, mimi namwambia ni yangu. Hana jinsi ya kuthibitisha kwamba yeye ndo aliitoa wa kwanza.
Oh yeah.
Hana. Maana mimi naweza nikamwekea fiksi moja kwa moja ya tarehe hiyo aliyoirekodi yeye, nikawa nimeirekodi mimi. Kwa hiyo katika ile kesi ya kuangalia ni nani alikuwa wa kwanza, tayari atakuwa ameshapoteza.
Okay.
Kitakachofuata hapo ni mtu atatoa hongo ili avutiwe sheria upande wake.
Okay. Mi na imani mmesema hatuwezi tukai
Lakini kule kwenye zile digital za Kimarekani hazina hongo. Zile za kutambua moja kwa moja straight straight. Sasa hivi tuna ma IT wakali. Sijui ni nini kinawashindisha kutengeneza kifaa ambacho kinasajiliwa na serikali na kinafanya kitu kiende kimenyooka kusiwe na makona kona. Sijui ni nini. Sijui nini maana
hapo ma IT inabidi waanze kuwaza.
ndio. Zamani tulikuwa tuna gazeti la Sani. Unalikumbuka gazeti la Sani? Uliwahi kukutana nalo gazeti la Sani?
Aha. Nimewahi.
Ilikuwa na kina Madenge, kina Ndumila Kuwili, kina Zena, kina Betina, kina Mzee Kifimbo Cheza.
Kina Zena, kina Betina.
Nilimkuta baba yangu amefariki na miaka 85. Alikuwa na zile gazeti 80. Kwa hiyo slang pia imenikuza kule kupata idea ya Mzee Kifimbo Cheza, yani BASATA. Mzee Kifimbo Cheza alikuwa anatumika kama BASATA. Yani kwamba hawa wachafuzi wa lugha wanatakiwa wakamatwe, alafu waeleze maana ya hizi lugha ni nini. Lakini kisanaa. Kwa hiyo tunapokuja kwenye sanaa, sanaa inapokuwa imeshindwa kutafsirika, lazima muite muhusika umwambie akutafsirie kama nilivyokuwa nikikutafsiria Fekeche hapo.
Oh yeah.
Au sio bwana eh?
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo kule kwenye gazeti kulikuwa kunayo sanaa hiyo, ni moja ya utamaduni wetu. Sasa hivi tuna ma IT wanashindwa kumtembeza Madenge kama vile kwenye lile gazeti, lakini live kumtembeza kwa animation, kumtembeza kwa videos, kumtembeza kwa namna ambayo tayari watu watapenda kuangalia, maana sasa imekuja live, ITs wako wengi, lakini hiyo idea hawana.
Oh yeah.
Unaona, kwa hiyo naona pia hata katika interview kama hii wa IT wakiwa wananisikiliza wanaweza wakaenda wakamfuata pale Mzee Kifimbo Cheza wakamtengenezea animation, kesho kutwa tunakutana nazo Instagram, Facebook, wapi wapi, TikTok, kila mahali. Basi kuna kitu tunakuwa tumeendelea pale kidogo.
Oh yeah.
Tutakuwa tumepiga hatua.
Sawa sawa.
Ndio.
So kwa upande wa project mmesema hiyo hamwezi mkaitoa kabisa na tama ehe.
Sinema inavyokwenda tayari imesharekodiwa na kila kitu, tuna mix video tu ili iweze kuruka.
Okay. Hamwezi mkatuibia pia labda mpango mkakati wa hiyo album inatoka lini, itakuwaje, itakuwa na ngoma ngapi, itaitwaje?
Pana mpaka sasa hivi tuna ngoma 18 na tunadaiwa ngoma 7. Tangia tumetoka kichakani tumerekodi ngoma 6 tu. 6 tu, na tumeshawahi kutoa moja hapo nyuma kidogo. Tukaona pana haiwezi kutoka moja peke yake, inataka itoke na backup nyingi kwa ajili ya kutia sumu tena, ili kurudisha ule uwepo wetu ambao tuliupoteza muda mrefu.
Okay. So mipango mikakati inaweza ikatoka lini approximation?
Yeah. Approximation mwisho wa mwaka huu.
Okay.
Mwisho wa mwaka huu albamu itakuwa live, kitabu kitakuwa live, maana tumeandaa kitabu cha lyrics hizo pamoja na maneno yale ya translation ambayo yatakuwa naenda na flash au memory card, kwamba unasikiliza hapo hapo na pia unaweza kuangalia ni nini exactly kiliandikwa.
Maneno yote
Okay.
Yes.
Sawa, tumalize sasa hivi. Kwa watu wakitaka kupata kazi zenu wanazipata wapi au wanawapataje kimitandao?
Ndio.
Akisema bana, mimi huyu ni brother mkubwa Spark Dog bana, inabidi nimshirikishe labda kwenye ngoma yangu, inakuwa kuwaje na wapatapataje?
Sawa sawa. Hapa ukitaka kupata ngoma zetu za zamani utazipata kwa YouTube, Instagram, Facebook. Lakini tuna mfumo fulani wa TuneCore tulioupata. Tunasubiri wadau wetu wawili watatu watie mikono ili ngoma zetu zote kuanzia za zamani mpaka zilizofikia ambazo zimetukatishaga tamaa kuzifanya na tukaziacha store ziweze kufika kwenye digital platform zote duniani. Yaani ukiwa Pakistan unashusha Shazam, inashusha sinema inavyokwenda ya KCK Group of Companies. Ukiwa Iran hivyo hivyo, Taido, ukiwa Tanzania unapata labda Spotify ukiwa Marekani, vitu kama hivyo, Amazon, yani digital platform nikisema nadhani unanielewa. Kwa hiyo kuna wadau fulani tunawasikilizia waje wakatuwekee sawa kwenye TuneCore.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa.
Maana wengine wameenda Ditto, wengine wameenda Songtrade, lakini sisi ya kwetu tunataka tuweke kwenye distributors wa TuneCore.
Oh yeah.
Yes.
Sawa bana, tumalize neno la
Maliza tu kwenye digital platform hiyo, muziki wetu utakuwa live duniani tena.
Okay.
Ndio. Ambaye ni soon sana. Yeah, ndio maana tuna approximate labda mwezi wa 12 kila kitu kitakuwa kimekaa sawa.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa muziki wa Spark Dog, muziki wa hip hop, muziki wa A-Town pia.
Ndio, music ni maisha. Music ni uhai. Tusikilize music, tusapoti sanaa ya music, tununue music ili wasanii waweze kupata maokoto yao. Na neno kubwa ambalo ninalishauri serikali yetu, tunaiomba ituwekee chombo cha automatic cha kutuokotea maokoto ya nchini kwetu na huko duniani mziki wetu unaposikika. Maana hatukuwa tunafanya mziki tu kwa ajili ya Tanzania, tunafanya pia mziki kwa watu wa Tanzania walioko duniani huko kimataifa. Ndio.
Okay.
Ya, ili waweze kupata picha ya Tanzania kwao pakoje mpaka sasa hivi. Ya, kwa hiyo katika kuwafikishia tunaomba wakisikiliza ile music yetu, basi ile music yetu ituletee commission.
Oh yeah.
Tupate hicho chombo yani. Tunaiomba sana serikali iangalie upande huo wa sanaa.
Okay. Serikali imesikia, tumalize sasa na mama mwenye mjengo wake kabisa, na yeye aseme neno la mwisho kwa mashabiki zake, lakini pia kwa dada wenzake, wa mama wenzake pia itakuwa nzuri.
Neno langu la ambalo naweza kulisema ni kwamba watu wa kazi ni watu waendelee kukaza sana, tupeane support. Kukaza simaanishi kwamba watu wa kazi yani mioyo au wakazi labda nguvu, hapana. Namaanisha yani watu wa kazi, yani kukaza wasimamie misimamo.
Wasimamie misimamo
Sio leo uko hapa leo uko hapa, yani tusikunjiane roho. Tufunguliane roho ili tuweze kupiga hatua pamoja.
tuweze kupiga hatua.
Ya, kwa kila mtu, sisemi tu kwa wanawake, nasema pia kwa wanaume. Ya, ndio maana bado ukirudi kwenye ile swala la watu gani ambao wanatisha, naweza bado nikasema Udan Gang. Maana bado nao wako katika ile ile akili yangu kwamba wanashawishi watu wa kazi, wanasupport watu wa kazi, wanahamasisha watu wa kazi. Kwa watu ambao hawajaelewa, watu wasio na viroho vya mkunjo, kwa watu ambao hawajaelewa kwamba wale machali wanamaanisha nini, lakini madogo wanamaanisha kwamba watu wanatakiwa wafungue roho kwa madogo, yani tupeane support, kwa sababu nisipokuonyesha njia mimi afu mimi Candy Spark Dog nimeshapita njia zote nishaziona nyingi.
Watu wasio na viroho vya mkunjo nyingi nyingi.
Nisipokuambia dogo bana njia ni hii hapo, ukipita makosa ukaribu tayari ni laana kwa Candy Spark Dog. Haya.
Udan Gang wanabero na machizi wengi kwa ajili mabrothers wanaambiwa kwamba wanashindwa kukaza. Yani kushindwa kukaza wanayozungumzia ni kwamba zile njia ambazo sisi tulizipita mpaka tukafikia kwenye sehemu ambayo tunaweza kujulikana kila mahali, wanaogopa kuwashika madogo mikono hivi kuwapeleka kwenye zile njia, kwa sababu wanaona wao wakishatoboa wao watadharaulika.
Sababu wanaona kama watatoboa alafu mambo yameharibika ya.
Sasa ile wanakuwa ni viroho vile.
Ile tu viroho vile viroho mkunjo vile, watu wanatakiwa kazi.
Unatakiwa wakaze, yani atakiwa umshike umpeleke, akitoboa atoboe, achana naye.
Mshike umpeleke akatoboe.
Hamna mtu atakudharau.
Atakutana na mwanao huko, atakutana na vitukuu.
Bana, huyu Spark alimpeleka front, sasa hivi kawa Zimba Spark huyu kwa ana kitu. Sisi hizo hatuziwazi. Wewe dogo katoboe, mimi nitajua jinsi ya kukutana na wewe huko ubabuni.
Oh yeah.
Tutakutana ubabuni huko kama tutafika.
Ndio.
Au sio bana?
Kabisa. Bana, mambo yamekuwa ni mengi sana, dakika zimekuwa ni mengi, lakini all in all bana, hawa ni Jay-Z na Beyonce wa A-Town, naweza nikawaita vile, anaitwa Candy Spark Dog, lakini pia na mume wake anaitwa Spark Dogg. Sio, tunaelewana vizuri kabisa. So wote walikuweko hapa, tumezungumza mengi, na mwisho kabisa wao wametoa mashavu yao wazi kabisa kwa kundi moja ambalo linafanya vizuri sasa hivi A-Town, wanaitwa Udan Gang kutoka Mbaudani tu pale Mbauda. Watu wenyewe wametulia pale na wana track nyingi sana ambazo wamebahatika kuzifanya. Mapokezi yamekuwa ni makubwa sana huko ma TikTok, huko ma Instagram, si ma YouTube na vitu kama hivi hapo. So na wamezungumza mambo ya watu kukaza na nini, lakini hata Udan Gang wana ngoma yao moja inaitwa Wajakaza. Kule ndani wamezungumza mambo mengi sana bana. Kuna mabrother walikuwa wajakaza A-Town na vitu kama hivyo, wameelekezwa, afu maisha yakaendelea kuwa poa zaidi. Mimi nikupe mashavu mengi kwa kubaki na sisi, nikupe shout out na saluti mingi sana za kubaki na Mnazi TV, kwa sababu umeichagua kuwa sehemu pekee ambayo utapata exclusive nzuri na kali, alafu zinazoendelezea vitu in deep kama hii hapa ambayo tumetoka kuipiga sasa hivi na ndugu zangu hapa Spark Dog pamoja na Candy Spark Dog. Bana, mimi naitwa Moni himself.
Mr. Code 133 Mvuva Burudani. In case of anything, share na sisi comment yako hapo chini kwenye comment section, lakini pia hakikisha umesubscribe our YouTube channel kwa kubonyeza hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata exclusive zote na story mingi ambazo siku zote sisi tumededicate time yetu kuhakikisha tunakujuza. For now we out until next time.